Ni viongozi wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko ya ndani ya chama ambayo nitawaomba tuyafanye pamoja, na ya nje ya chama, ya nchi ambayo nitaomba tuyapiganie pamoja. Kwa sababu tunahitaji mabadiliko ndani ya chama na tunahitaji mabadiliko katika nchi. Haya ya ndani tuyafanye kwa pamoja, yanatuhusu. Halafu tuikabili CCM na Samia kwa pamoja. Kwa ni muhimu hiyo nieleweke. Ni uongozi wa mabadiliko. Lakini niliweke wazi, sisi vile vile ni viongozi wa haki. Haki. Na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM halafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki. Kwa haki. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atapata isiyokuwa haki yake kwa sababu yoyote ile, napendekeza kwake akafikirie tena. Akafikirie tena. Kwa tutafanya haki, hatutaonea mtu. Kuna vitu vingi, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutahakikisha tunaifanya kwa pamoja na tutaifanya kwa haki. Kuna uchaguzi mkuu mwezi Oktoba na kuna no reform no election. Kuna uchaguzi mkuu Oktoba na kuna no reform no election. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. No reform no election, Kiswahili chake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Yes.
Sio hatutasusia uchaguzi. Hatujazungumza boycott. Hatujazungumza non-participation. Tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tusijaribu kuitanua lugha kuliko maana yake ya kawaida ilivyo. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Lazima tuzungumze hayo mambo mawili, tuone tunawezaje tukaenda nayo mbele, aidha kwa pamoja kama inawezekana, au tuamue lipi ni muhimu zaidi. Tuamue lipi ni muhimu zaidi. Sasa hiyo ni kazi ambayo sitaki kuizungumzia hapa, tunaenda kujifungia tuijadili. Tuna chama, haitakuwa uamuzi wa Tundu Lissu, haitakuwa uamuzi wa mwenyekiti, itakuwa ni uamuzi wa chama. Tunaenda kwenye retreat, tutakaa viongozi, tutakaa na secretariat, Tutakaa na kamati kuu, tutatoka na msimamo. Ukitoka msimamo utakuwa ni msimamo wa chama. Sawa sawa jamani. Ninachoweza kusema tu ni kwamba sasa inabidi tuzungumze lugha pekee anayoweza kuielewa Samia Suluhu Hassan, na tutaizungumza. Tutaizungumza kwa sababu nani anayetaka uchaguzi kama wa mwaka jana? Anyooshe mkono. Nani anayetaka uchaguzi kama wa 2020? Anyooshe mkono. Nani anayetaka uchaguzi kama wa 2019? Anyooshe mkono hapa. No reform, no election. Na tutazungumza lugha ambayo Samia Suluhu Hassan ataielewa. Na tutazungumza hii habari na kila mtu mchana kweupe. Hatuna chochote cha kuficha. Hatuna ajenda ya siri. Hakuna ajenda ya siri. Tutaenda kuzungumza na kila mtu atakayetusikiliza. Tutaenda kusikiliza, kuongea na marafiki zetu duniani. Tutawaambia msimamo wetu hadharani. Tutawaambia watuunge mkono. Na wale wasiotupenda tutawaangalia usoni na tutawaambia msimamo wetu ni huu. Sawa sawa jamani. Sasa haya tutayaweka sawa. Tutajifungia, tutakuja na mpango. Sawa ndugu zangu.